Natamani kipaji changu kiwe kikubwa na mpeleke chuoni niende nikasome mpaka nije niwe mtu mkubwa. Na mimi nitakuwa injinia mkubwa wa kujenga magorofa.
Moja ya watu maarufu na watu waliofanikiwa nchini Marekani ni Will Smith. Siku moja Will Smith ashawahi kusema kipaji huja kwa njia asilia, lakini ujuzi huja kwa kujifunza kwa masaa, dakika na muda. Sasa leo nimekuleta hapa mtazamaji wa Simamia TV ili ujionee kipaji cha kijana wa Kitanzania ambaye ameweza kutengeneza ghorofa kwa mikono yake mwenyewe. Anaitwa Joeli Pascali, ana miaka 12 tu na yuko darasa la 4, lakini ameweza kutengeneza ghorofa kwa mikono yake mwenyewe. Hasa leo nataka tujifunze mengi zaidi kupitia kijana huyu na Simamia TV. Twende pamoja. Mtazamaji wa Simamia TV, niko na Joeli Pascali, kijana mdogo ambaye kipaji chake kidogo ni cha ajabu. Ni zamani niongee naye afu na wewe ujue ujifunze vitu kadhaa kupitia kijana huyu. Joeli, wewe unasoma darasa la ngapi?
Darasa la 4. Shekina.
Shekina. Sasa mimi nataka kujua Joeli, wewe uligundua lini kwamba unaweza kujenga?
Niligundua kipindi niko mtoto.
Na ulipoanza kujenga uliona ugumu gani kwenye kujenga? Uliona ni rahisi tu au uliona kuna ugumu wowote?
Niliona kuna ugumu po wa kuweka lenta.
Okay. Anatuambia ugumu aliouona yeye ni kuweka lenta. Sasa Joeli, wewe unasoma darasa la 4 na unajenga. Hii haikuletei changamoto kwenye masomo yako?
Hapana, sisumbuki.
Wewe unajenga muda gani?
Siku tukifunga shule, siku za weekend ninakuja ninajenga.
Okay, yeye anatumia muda wake wa weekend kwa ajili. Joeli, ningependa pia kujua kwamba una wazazi au ni vipi?
Nina wazazi.
Wote wawili? Yupi ambaye anakusapoti sana kati ya baba na mama?
Mama.
Mama ndo anakusapoti zaidi. Na ilishaitokea siku ukawa unajenga labda ukapigwa au ukakatazwa?
Hamna.
Huwa unakubaliwa tu. Na wewe siku gani ambayo unaikumbuka sana?
Mimi hapa nilijenga pale walivyokuja kuanza kujenga nikaona nikibomoe.
Ulikibomoa mwenyewe?
Afu nihamishie hapa. Nijengee hapa.
Okay, kwa hiyo haikukusumbua chochote. Na walimu wako shuleni wanajua kwamba una kipaji cha kujenga?
Hapana.
Huwa unajenga nyumbani tu? Umeniambia kwamba wewe umeanza kujenga ukiwa na miaka 10 mpaka sasa hivi unajenga. Ni kitu gani ambacho unajivunia sana? Yaani unaona hapa nilifanya kazi?
Gorofa.
Gorofa. Na ulianza vipi kujenga gorofa? Kwa sababu gorofa sio nyumba za kawaida. Huku mitaani magorofa ni machache. Kama hapa hamna gorofa lolote hapa unapoishi wewe. Lakini wewe unajenga gorofa. Ulijifunza vipi na ulitamani vipi kujenga gorofa?
Nilivyoenda mjini nikakuta kuna magorofa. Sasa nilivyoona na mimi nikaona nijenge.
Sasa uliwezeje kujua kwamba gorofa huwa linakaa hivi, linakaa hivi na hivi?
Mimi hapa nilianza kufyatua matofali, nilipomaliza nikachimba shimo, nilipomaliza nikamwaga kokoto, nikamaliza nikaanza kujenga. Nikaanza kujenga matofali, nikajenga mpaka nikafika mpaka mwisho.
Na hii gorofa la mara ya kwanza ambayo ulikuwa umejenga pale niliona na lilikuwa zuri. Mvua ilikuwa inanyesha lakini halibomoki. Wewe unaweka nini?
Nilikuwa nimeweka kwa chini, nilikuwa nimechimba shimo refu afu nikaweka mbao.
Ulisimamisha mbao kama nondo. Na wewe ushai kukaa sehemu labda ukawa unaona wajenzi wa gorofa?
Nishakaa sehemu nikaona wanajenga.
Ni sehemu gani?
Malimbe, gorofa ya chuo.
Na ikitokea labda umepata mtu akawa anajua kwamba wewe unajenga, wewe unatamani akufanyie nini kwenye kujenga? Yaani wewe ili ukuze kipaji chako cha kujenga, unatamani labda ikatokea labda hapa pap amekuja Mama Samia. Si unamjua? Ehe, ikatokea amekuja hapa. Anakwambia wewe unajenga, nikufanyie nini ili ujue kujenga? Wewe utamwambia nini?
Ndio, anipe vifaa vya kujengea.
Okay. Na wewe unatamani labda kuja kuwa engineer au unapenda tu kujenga huku mtaani?
Nataka kuja kuwa engineer wa magorofa.
Okay, unapenda kuwa engineer wa magorofa. Na kinachokuvutia sana kwenye kujenga magorofa ni nini? Kwa sababu sijawahi kuona umejenga nyumba ndogo na kuona umejenga tu magorofa. Wewe kilichokuvutia sana kujenga magorofa ni nini?
Kwa sababu magorofa ni marefu alafu ni mazuri.
Joeli, nashukuru umenijibu vizuri, lakini pia natamani kujua vitu vingine. Ukitoa swala la ujenzi kwenye kipaji cha ujenzi, huwa shuleni unafanya vizuri?
Ndio.
Mtihani uliopita ulikuwa wangapi?
Kwa 12.
12 kati ya wanafunzi wangapi?
41.
I say unafanya vizuri. Imeshaitokea mtu yeyote ambaye akasema kwamba Joeli anajenga, labda akakupa support yoyote, akakwambia labda fanya hivi na hivi, au akakwambia chukua hii hela kidogo, akakwambia labda chukua hii simenti, akafanya hivyo? Kuna mtu yoyote ambaye ashakusupport kama hivyo? Huwa simenti unapata wapi sasa?
Ndani.
Unamwibia baba?
Ipo ndani, nachukua kidogo.
Baba yeye achukii?
Eh.
Anakubali tu?
Eh.
Na alishai kuambia chochote kuhusu kujenga kwako?
Ndio.
Alisemeje?
Aliniambia wewe kuja uwe mtu mkubwa sana. Utakuja uwe engineer mkubwa.
Wewe unajua una vipaji vingapi nje ya kujenga kabisa?
Viwili.
Kipi na kipi?
Ya gorofa na barabara.
Kumbe pia unaweza kutengeneza barabara. Barabara huwa unatengeneza barabara zipi? Za lami au hizi za kawaida za vumbi?
Za kawaida za vumbi.
Hujai kujaribu kutengeneza barabara ya lami? Nikikuletea simenti hapa nikakwambia uige barabara ya lami utaweza?
Eh, naweza.
Na huwa unatumia vipimo kwenye ujenzi wako?
Ndio.
Hii ni Tiririka.
Okay, tumerudi sasa. Joeli, ni mtu gani ambaye alikuvutia sana wewe akakupelekea mpaka ukaanza kujenga?
Mimi ni sikushawishiwa na chochote, ila nilikuwa nimeona magorofa ndio nikaanza kujenga.
Nyumbani kati ya baba na mama yupi ambaye huwa anajenga jenga, au labda kuna mjomba au kuna nani ambaye anajenga?
Hayupo mtu ambaye anajenga, ila ni mimi tu ambaye najenga.
Kwa hiyo hapa nyumbani wewe wote hawajengi, wewe peke yako ndio unajenga. Na kwa hiyo ina maana ulivyokuwa unajifunza kujenga, umesema kwamba uliona tu magorofa ukatamani kujenga, lakini kuna swala la kuweka mwiko, nimeona unatumia kijiko, unatumia kibobo, unaweka nani yako ni kama mwiko na kijiko, si ndio hivyo? Wewe nani ulimuona anafanya hivyo?
Nilikuwa nimeona mafundi wanafanya hivi.
Kwa hiyo ulipoona mafundi ukatamani.
Ndio.
E bana, sio kila mmoja ambaye ana kipaji kilitokea kwa wazazi. Kama nilivyokuambia, Will Smith alisema kwamba vipaji huja kwa njia asilia. Joeli alijikuta tu katamani kujenga, lakini nyumbani hakuna yoyote kati ya baba wala mama ambaye ana historia ya kujenga, labda yupo huko yeye atambui. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatuonyesha kabisa kwamba kipaji huja kwa njia asilia. Wewe kipimo gani ambacho unakitumia kwenye hili ghorofa lako?
Natumia kipimo cha kamba.
Kwa hiyo kamba yako unakuwa unajuaje kwamba hii kamba hapa na hapa panafanana? Wewe unatumia njia gani?
Natumia njia ya kupima hivi, yani napima hivi alafu ninavilinganisha ni vyote kwa pamoja.
Kwa hiyo unalinganisha vitu.
Eh.
Ni kama makadirio tu.
Eh.
Okay. Bana, kweli hichi ni kipaji. Kama kijana ana uwezo wa kukadiria vitu na vikasimama kama hivi, kweli kuna jambo linatakiwa lifanyike. Na ikitokea labda umepewa nafasi sasa, umeshakuja kuwa huyo engineer wa magorofa mkubwa, wewe unatamani kufanya nini cha tofauti kuliko maengineer wote ambao wapo? Kwa sababu maengineer si wapo. Wewe unatamani kufanya kitu kikubwa kipi cha tofauti?
Ile ya ghorofa 15.
Okay, sawa. Yeye ana ndoto ya kujenga ghorofa 15. Mtazamaji wa Simamia TV, nimemaliza kuzungumza na Joeli Pascali, kijana mwenye kipaji cha ujenzi wa magorofa. Ningetamani unitumie maoni yako kupitia Facebook, Instagram pamoja na simamia.com kuhusiana na kijana huyu. Je, wewe umevutiwa na kipaji chake? Na kama mtu mwenye uzalendo unamsapoti vipi?